Ndugu, hii njia sio nzuri. Kama mwana wa Mungu haupashi kuendea hii njia, haupashi kuenenda katika matendo mabaya. Kama na anakwambia hakuna iliye mtakatifu, usihukumu sije ukahukumiwe. Wengine wanasema eti kwamba unapotoa kibanzi katika jicho la jirani yako, toa kwanza boriti lililo jichoni mwako. Ndizo mavesi wanajifariji ndani watu kama na hao wasiotaka kuonywa na kushauriwa. Ujue huko kwenye distraction ya shetani utaingia mahala pabaya, siku moja utajikuta umeingia jehanamu usipotubu na kuacha na kubadilika. Hakika hiyo njia yako ya kutokupenda wakuambie ukweli itakufikisha pabaya, mpendo. Huyo mwenyewe nakuambia uongo na mfurahia, huyo sio rafiki yako. Rafiki yako ni huyu mwenyewe nakudungia dhambi yako kidole na kuambia hiki ni kibaya, hata kama dawa chungu, hata kama ukweli unaumiza, lakini jitahidi umwambie Bwana.